Tumepambana kwa amani, maandamano ya amani imeshindikana. Ndio kwanza ndugu zetu wanaendelea kuuawa. CCM wanafanya siasa na polisi, polisi ndio wanaongoza nchi. Kitu gani kingine ambacho tunataka kufanya kama sio jino kwa jino? Hawa watu hawahitaji tena amani. Do you think wanahitaji amani? Watu ambao wanaingizia ndugu zetu nani miti sehemu za siri, wanahitaji amani hao? Polisi ambao wanalipwa kupitia kodi zetu sisi wanahitaji amani hao? Sare wanavaa kupitia kodi zetu sisi wanahitaji amani hao? Kama sio ni wauaji au ni nini? Wanahitaji kuuliwa tu na wenyewe. Ukisikia taharuki ujue ndio. Yaani tunaandaa taharuki. Taharuki ambayo nitakuwa tuiandae sasa hivi ni ambayo Samia akisikia masikio lazima wamwashe. Taharuki ambayo tunatakiwa tuandae sasa hivi. Mahali popote unaponisikia nani Trump, taharuki tunayotakiwa kwa sasa hivi kutengeneza sio taharuki ya kitoto. Ni taharuki ambayo ni taharuki kweli. Sio taharuki ya kijingajinga ya kitoto ambayo haieleweki. Taharuki ambayo inatakiwa kuandaliwa ni taharuki ambayo itasisimua. Ushasikia unasema msiba umefana, nataka kusikia msiba umefana. Hicho. Siasa ni maisha. Karibu ndugu yangu.
Asante. Mimi naomba ni suggest wazo la kwanza. Tunahitaji kuleta taharuki ambayo hususani wakati wa usiku, jambo ambalo linatakiwa kufanyika kwa sababu hawa watu wameshagundua kwamba
Amkomba, andika hivyo vitu au nani au uko very serious sasa hivi.
tukienda kwenye maandamano mchana wanatupiga na risasi. Sasa nini cha kufanya? Cha kwanza lazima tuorodheshe mali za wana CCM ni zipi katika maeneo yetu, tuzitambue. Kikwete anamiliki mali gani? Samia anamiliki mali gani?
Yes.
Abdu anamiliki mali gani? Mafwele anamiliki kitu gani? Kitu gani ukikishika kwake kitaleta madhara kama yeye ambavyo anatufanyia? Balozi anayesapoti CCM anamiliki kitu gani katika huo mtaa? Kama ni usiku, edha kama kwa mfano, kama ni message unaandika kikaratasi, unampa machaguo mawili, ama nchi au uendelee kumsapoti Samia. Hivyo tu unarusha, kama ni usiku, rusha kwenye geti lake pale ndani, mwaga hivyo vipeperushi ndani. Hiyo taharuki ya kwanza. Unampa option mbili, tena unamwandikia na deadline,
Yes, this is what we need to hear. Uh-huh.
unamwandikia na siku ya mwisho kabisa, either acha kumsapoti Samia, either endelea uone ambacho kitakutokea. Yaani unampa matisho, kwa sababu saizi imefika wakati lazima tuzungumze lugha ambazo hawazitaki. Sawa?
Exactly.
Ukiandika hivyo vipeperushi hata 10 ukavirusha tu, sio lazima urushe mchana, usiku unaweza ukapita tu ukarusha kwenye geti lake, hata nje hapo, mwaga hata vitatu vinne vitano visambae hapo, ili ujumbe upatikane.
Eti siasa ni maisha. Tunashindwa kitu kama hicho, kitu kidogo kama hicho.
Unaona kuna vitu ambavyo
Kuandika tu ujumbe na kutupa. Nani ambaye atakaye kuona?
na hii zoezi linaweza likafanyika usiku nchi nzima, sio upange muda gani. Wewe mwenyewe unajua muda kwamba huyu muda ni muda gani, hivi na hivi na hivi. Rusha. Ukigundua kwamba kuna wana kamera wana nini, unaweza ukatumia njia zingine za kuweza kujifunika wasiweze kukuona. Kama ni kanisani kwa Mwamposa, make sure pia unampa ujumbe, mwambia mzee, wiki ijayo hatutaki ibada hapo, ukipuuzia utaona kitacho. Yani tunatakiwa tutengeneze namna ya ujumbe kama huo, kama uwezi, wengine wanaogopa na vitu kama hivyo. Hiyo ni ya kwanza. Kitu cha pili, hawa watu lazima tuende nao jino kwa jino kama ulivyosema. Unaweza ukanya hata mavi kwenye mfuko ukarusha, ukachukua tafuta hata choo ambayo kina nani takataka, chukua hata takataka, debe la takataka, rusha kwenye nyumba ya chawa yoyote pale. Yani hiyo unampa tu ni warning kwamba tunakupa onyo. Hiyo ni ya kwanza. Kitu cha pili, maandamano ambayo pia yanabidi yafanyike ni maandamano ya kuweza kugusa rasilimali zao. Mfano, unajua Mafwele anamiliki duka. Hilo duka linashindwa nini kuungua usiku?
Eti.
Weka kimafuta, rusha hapo, endelea na biashara yako. Usisimame pale. Maduka 10 yakiungua ya mwana CCM ambaye anasapoti ujinga, ya Mafwele ambaye anasapoti ujinga, Kesho yake wakaamka wakakuta kwamba huku kule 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 kule. Nakwambia hivi, lazima na wao watakosa amani ambayo sisi ambayo tunaikosa pia. Watakosa kuishi kwa starehe. Tunataka kuwafanya wao ndio waandamane. Hivi unafikiri mjumbe wa nyumba kumi akiamka akakuta nyumba yake imeungua, ambaye anasapoti ujinga, hatuandamana barabarani?
Ako hapo hata ikuta, maana atakuwa na yeye amekufa ndani ya nyumba.
Yaani usiku mzima mtu unaamka usiku mzima unakuta mtaa mzima sheli za Kikwete zote zimeungua. Atazungumza nini? Hawa watu wanazungumza kwa sababu wanajeuri. Hatujagusa biashara zao ambazo wanazifanya. Ukiamka mtoto wa Mafwele hajaenda shule, unafikiri ataenda wapi? Kwani Muliro watoto wake wanasoma wapi? Kanisani anaenda wapi? Ukienda pale kanisani ukamwambia Muliro hatukutaki, wewe ni muuaji, ukamwaga hivyo vipeperushi kanisani, hata siku za ibada zingine ukamwaga tu, hata kama hayupo yeye, ujumbe utamfikia.
Yes.
Ukaandika message, yani message iwe fupi na yenye maana. Mwambie hivi, kama unasalile kanisani, Muliro chagua mawili, either uendelee kutuua au tukuue wewe. Usisali kwenye hili kanisa. Mwisho. Rusha kwenye boksi la maoni pale, weka hata 10, tundika kanisani,
Hivi Juma Muliro si Muislamu yule?
hata msikitini, sijajua ni nini, weka. Ukifanya hivyo mama, tukifanya hivyo nakwambia kuna mambo tunaweza tukabadili mambo mengi sana. Tutabadili mambo mengi sana kwenye nchi. Tutabadili mambo mengi sana kwenye nchi. Tukianza kuwagusa maisha yao, wapi vitu vyao wanategemea. Kwa nini hawa watu wanajeuri? Kwa sababu hatujagusa vile vitu vyao ambavyo wao ni vya msingi. Unakuta amepaki gari, kuna hivi vipetroli, rusha kwenye gari huko, endelea na maisha mengine
Au kingine, siasa ni maisha. Nimepata idea hapa. Vyombo vya habari ambavyo vinatangaza upumbavu wa serikali, tukatuma ujumbe mmoja tu, kama hizo karatasi tukaziandika, yaani kuandika tu, kuwaambia kwamba chagueni kuwatetea Watanzania au kuendelea kutetea genge la Samia. Yaani tuwaambie kitu fulani ambacho kitautikisa moyo wao, maana wataongea kwenye habari, lazima waongee.
kabisa. Inawezekana.
Tunafata redio zote, kama ni Wasafi tunaenda, kama ni Clouds tunaenda, kama sijui ni redio sijui Free sijui 4 sijui redio gani, channel zote sijui channel 10, tunaandika ujumbe.
Inawezekana. Inawezekana.
Tunaandika ujumbe, wakute ujumbe pale, maana wataongea, lazima wataongea kwenye habari. Tunaandika chagueni kutetea Watanzania au kutetea Samia. Tunamalizana nao. Unaonaje hiyo?
Na uzuri hawa waandishi pia wanafahamika wanapoishi. Kama unaishi na mwandishi ambao unajua yeye ni chawa, mfanyie hivyo hivyo. Andika ujumbe, tuma kwenye geti lake. Kama huwezi kutuma, bandika pale juu kwenye geti lake au ndani, sehemu yote ambayo unajua huyu atasoma, hata barabara anayopita, mwaga vile vipeperushi. Ukimwaga hata 10 hata 100 vitamfikia tu, lazima.